Bwana, huu mwaka una matukio mengi sana, lakini huu mwaka pia una neema kubwa mno. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo lolote lile likaenda. Married to Work ni movie mpya ya mwigizaji wa Tanzania Idris Sultan, ambayo hii movie inaitwa, nimekwambia, Married to Work. Imeingia kwenye tano bora ya filamu zinazotrendi kwa sasa kwenye Netflix, ikiwa ni ndani ya wiki moja tu toka ianze kuoneshwa kwenye mtandao huo. Lakini kumbuka nyuma pia ilisogea sana kwenye top 10, lakini saizi imekata mawimbi na imesogea mpaka tano bora. Ukitoka top 10 mpaka tano bora, kukuona kabisa jinsi gani ambavyo hii movie inafanya vizuri. Inaitwa Married to Work. Ni filamu yenye stori nzuri ya kusisimua itakayokufanya utazame na kutaka kuona mwisho itakuwaje, ambapo ili kuokoa biashara yao na nyumba ya makazi, itamlazimu mwanamke mpambanaji pamoja na bosi wake kumwaminisha mwekezaji kwamba wawili hao wamefunga ndoa licha ya kuwa kwamba ukweli hakuna ndoa na hata wapendani. Ndani ya filamu hiyo waliohusika ni waigizaji kutoka Tanzania, Kenya na Nigeria, ambapo waliohusika kwenye utengenezaji ni wa Kenya, huku pia mwongozaji wake akiwa ni Mkenya. Bwana, hili ni jambo jema sana kwa kuona Watanzania unazidi kukata mawimbi nje ya mipaka ya Tanzania. Idris ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma sana kwenye kuandaa ama kushiriki katika filamu mbalimbali na vitengo kama hivyo. Tunakumbuka pia aliwahi kuwa mshiriki wa Big Brother na alipeperusha vyema sana bendera ya Tanzania. Sasa wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kufuatilia Marriage to Work, unaweza pia kuifuatilia kupitia Netflix. Nadhani saizi umekuwa ni mtandao ambao watu wengi sana wanaufahamu na watu wengi sana wanafuatilia movies huko. Hii ni EMP Digital. Kwa taarifa zaidi kaa karibu na sisi kwa kusubscribe. Thank you for joining us.